أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام. صدق الله العلي العظيم. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutupa nguvu na kutupa taufik ya kuonana tena katika swala hii ya Ijumaa na ndani ya Rabiul Akhir, ndani ya mfungo saba baada ya kuondoka kwenye Rabiul Awwal, mwezi aliyozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika Rabiul Akhir hii na baada ya kumaliza Rabiul Awwal, tumejikita kwenye maudhui ya aliyaqatul ijtimaiya, mahusiano ya kijamii, na tumesema kwamba umuhimu wa mahusiano katika jamii ndiyo lengo kubwa ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatuma mitume kwa ajili ya hilo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moja ya malengo makubwa ya kuwatuma mitume wake ni kwa ajili ya kuja kutengeneza mahusiano mema na mahusiano mazuri kati ya community, kati ya jamii, kati ya watu na kati ya wanadamu. Kwa sababu mwanadamu ni ijtimaiyun bitabai, kama ilivyokaririwa katika ilmu al-ijtimaa, ilmu inayohusiana na mambo ya society. Al-insanu ijtimaiyun bitabai, tabia ya mwanadamu, maumbile ya mwanadamu, alivyoumbwa mwanadamu, ijtimaiyun, ni mtu anayehitajia kukaa na wenzake. Kwa hivyo mitume alaihim afdalu salatu wassalam, malengo yao makubwa ni kuja kuyatengeneza mazuri, kuyatengeneza vizuri haya mahusiano, kuyaboresha haya mahusiano, bali na kufunza ni vitu gani ambavyo tukivifanya tutatengeneza mahusiano mazuri kati yetu. Ni vitu gani, ni hatua gani tukizifanya hatua hizo zitaweza kuboresha mahusiano mazuri kati yetu na wale wanaotuzunguka, kati yetu na majirani zetu, kati yetu na ndugu zetu, kati yetu na familia zetu, lakini kati yetu na jamii kwa ujumla. Katika mambo hayo yako mengi, Katika mambo hayo yako mengi, kutembeleana, lakini leo nataka tujikite kwenye jambo moja, nalo ni jambo la kusalimiana au jambo la salamu ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliishiria katika sehemu tofauti ndani ya Qur'ani tukufu. Moja ni katika aya hii Mwenyezi Mungu anaposema Surat Yunus aya ya 10, na wakaingizwa wale walioamini na wakatenda mambo mema pepo ambazo zinapita chini yake mito, hali ya kukaa humo milele kwa idhini ya Bwana wao, tahiyatuhum fiha salam, maamkizi yao, salamu zao wakiwa kwenye hiyo pepo ambayo chini yake ina mito na watakaa milele, watakuwa wakisalimiana. Lakini maamkizi yao yatakuwa ni ya aina gani? Tahiyatuhum fiha salam, maamkizi yao, namna yao ya kusalimiana huwa watatumia neno salam. Sasa kumbe ndani ya pepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa maelekezo ya watu wa peponi namna gani katika mambo yatakayowaweka pamoja kama jamii. Moja ni salamu watakayoitumia. Kwa hivyo moja ya mambo yanayoweza kutengeneza mahusiano mazuri ni salamu, ni tendo la kusalimiana. Na Uislamu, tendo la kupeana salamu, tendo la kusalimiana, tendo la kuamkiana, umelipa umuhimu wa hali ya juu, umelipa uzito. Ukisoma riwayat, hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukiisoma Quran imejaa maelekezo na mwenendo wa mitume, na sira ya mtume mwenyewe imejaa walivyolibeba jambo la salam, jambo la kusalimiana. Kwa hivyo tendo la kupeana salamu ni moja ya jambo litakalotengeneza mahusiano mazuri kati ya jamii yetu ya Kiislamu, lakini na kati yetu na wale wasiokuwa vile vile Waislamu. Hivi unaonaje tunapokuwa kiwandani, tunapokuwa kwenye kampuni, bosi anapoingia akawa hajakunja uso, bosi anapoingia akawa anawasalimia wafanyakazi wake, waajiriwa wake, mmoja baada ya mwingine, salam, salamun alaikum, salamun alaikum. Hivi unaona ni kitu gani ambacho anakitengeneza bosi kwa watumishi wa kampuni hiyo au wa kiwanda hicho? Hivi unaona ni kitu gani anachokitengeneza mwalimu anapoingia darasani akawasalimia wanafunzi, akawajulia hali wanafunzi, akataka kujua hali zao na mazingira yao na walivyoamka na walivyoshinda? Kitu gani mwalimu anatengeneza kwa wanafunzi? Bila shaka anatengeneza mazingira, bila shaka anatengeneza mahusiano mazuri. Unaonaje mtu tunayemuheshimu, mtu tunayempenda, mtu ambaye ni muheshimiwa, anapopita mbele za watu wanakunywa kahawa, wako kijiweni wanacheza dhumna, akasimamisha gari lake la fahari, akatoa salamu, assalamu alaikum, akawasalimia watu wa kawaida. Unaona ni kitu gani anachokitengeneza? Ni kitu kikubwa, ni mahusiano mazito. Lakini si hivyo tu, hivi ni kitu gani kinachoivutia migahawa? Ha? Kuna watu wanatoka hapa wanakwenda kunywa kahawa Kisutu, unakwenda kunywa kahawa Kariakoo, wakati kahawa ipo hapa. Lakini kwa nini? Huenda kwa sababu bosi mwenye kikao cha kahawa aliyoko Kisutu, yeye unapofika kitu cha kwanza ni kukusalimia na kukupa tahia.
Lakini mmewaona nyinyi viongozi wanapotafuta kura kwenye jamii yetu, hawatupiti, wanasimamisha magari yao, wanakuja kutupa salamu, bali wakati mwingine wanawapa shikamoo wale ambao ni wadogo wamejisahau, kwa sababu si kawaida yao kulifanya hilo, lakini inakuwa ni sababu ya sisi kuweza kuwapa kura zetu. Kwa hivyo jambo la salamu, neno assalam, neno tendo la kusalimiana ni tendo dogo mno, lakini ni tendo linalotengeneza mahusiano mazuri. Ukiiangalia hii aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa udkhila alladhina amanu wa amilu salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha biidhni rabbihim tahiyatuhum fiha salam. Ukijaribu kuiangalia hii aya kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja ya malengo yake makubwa ni kututaka sisi wanadamu tuishi maisha ya watu wa peponi. Watu wa peponi watakuwa wanaonana, watu wa peponi watakuwa wanakaa pamoja, watu wa peponi watatembeleana. Lakini maamkizi yao ni yapi? Maamkizi yao ni salamu na alaikum, maamkizi yao ni salamu. Kwa hivyo kama tunataka kutengeneza jamii inayoelewana, jamii yenye mahusiano mazuri, ambayo ndiyo malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuleta, ni ili tukae vizuri, ni ili tuwe na mahusiano mazuri kati yetu. Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Angalia malengo makubwa haya ya Mungu. Mungu anasema nataka nimlete mwanadamu hapo duniani. Malaika wanamwambia huna sababu ya kumleta mwanadamu, kiumbe ambaye ataharibu, atavunja mahusiano, atavunja watu kukaa vizuri, atamwaga damu, ataharibu mahusiano yaliyopo kati ya jamii. Na sisi tuna mahusiano mazuri, tunakuhimidi wewe, tunakusifu wewe, huna haja nyingine. Mungu anasema la, hapana, nyinyi hamtambui. Naleta viumbe ambao watakuwa na mahusiano mazuri, watakaa vizuri, watamsabihi Mungu, watamtaja Mungu, bali watakuwa ni zaidi ya nyinyi, bali watakuwa ni zaidi ya nyinyi. Kwa hivyo ndugu zangu, Mungu anatutaka tukae kama vile watu wa peponi, watu wanaoishi vizuri, watu wanaoishi kwa salama, watu wanaoishi kwa upendo, watu wanaoishi kwa mshikamano. Haya ndiyo malengo makubwa. Na ukiangalia riwayati zote zinazozungumzia habari ya jirani, habari ya nini, zote zinazungumzia mahusiano mazuri, aliyaqa alijtimaiya. Sasa mahusiano haya tunayafikia vipi? Moja, tunayafikia kwa tendo la kupenda kusalimiana, na wala si kwa tendo la kupenda kukunja uso, na wala si kwa tendo la kupitana, la, bali ni kwa tendo la kusalimiana. Neno dogo lakini linatengeneza mahusiano makubwa ya hali ya juu. Amirul Mu'minina Aliyun salawatullahi wasalamuhu alayhi, katika Nahjul Balagha, miongoni mwa upande wa hikma alizozikusanya Asharifu Radhi, amenakili maneno ya Amirul Mu'minina Ali yanayosema, wassalama amanun minal makhawif, wassalama amanun minal makhawif. Na salam, tendo la kupenda kusalimiana, tendo la kuambiana assalamu alaikum, tendo la kumwambia mwenzako salamun alaikum, Tendo la kumwambia mwenzako salam, tendo la kumwambia mwenzako amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu, amani, amani iwe kwako, tendo hilo ni amanun minal makhawif, linasalimisha na mambo yote ambayo tunayaogopa. Tendo la kumwambia mwenzako salam, tendo hilo linasababisha amani na kitu chochote ambacho tunakiogopa. Mwanawachuoni mkubwa Al-Imamu Al-Khoei aliyeisherehesha Nahjul Balagha kwenye kitabu chake maarufu Minhajul Baraa, wakati akisherehesha hili neno anasemaje? Anasema tendo salam la kumwambia mwenzako salam ni amani na kila kinachoogopwa. Maana yake ni nini? Kwanza ni amani hapa duniani, na pili ni amani akhira. Amani hapa duniani inakuja vipi? Mimi ninapokutana na mtu nikamwambia assalamu alaika, amani iwe juu yako, tayari nimetangaza mahusiano mazuri, tayari nimetangaza mshikamano, tayari nimetangaza kuondoa aina zote za mizozo kati yangu mimi na wewe. Hii ndiyo maana ya kwamba neno salam ni amanun minal makhawif. Ninapokutana na mwenzangu nikamwambia assalamu alaikum, maana yake natangaza mahusiano mazuri, maana yake namwambia hakuna vita kati yangu mimi na wewe, maana yake namwambia kuanzia sasa sisi ni ndugu, sisi ni watu wa moja. Na ndiyo maana ukakuta ndiyo maamkizi ya watu wa peponi, tahiyatuhum fiha salam, na ndiyo ukakuta ndiyo maamkizi na ndiyo salamu za mitume wote. Ukiisoma Quran, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na masahaba wake, na ukisoma mwenendo wake, tarikhi inasema kila utakavyojitahidi ukimuona mtume kule ukawa una nia ya kwamba mimi nitamuanza kwa salamu, kila utakavyojitahidi Muhammad atakushinda, ye ndiyo atakuanza kwa salamu. Lakini ukisoma vile vile katika Injili, katika Biblia, kumejaa neno salam, Nabiyullahi Isa akiwasalimia wafuasi wake, amani ya Bwana iwe kwenu. Kwa hivyo neno salam ndiyo maamkizi ya mitume, ndiyo maamkizi ya wachamungu, ndiyo iliyokuwa sira ya mtume na watu wake. Sasa hilo jambo la kwanza. Lakini tunaposalimiana vile vile tunatengeneza alwud walmahabba, tunatengeneza mapenzi, tunatengeneza upendo kati ya watu wawili wanaosalimiana. Unaionaje, unamuonaje na unaionaje familia ya watoto ambao wanapoamka asubuhi hawatoki nyumbani? Kitu cha kwanza kabla ya kwenda shule, kwanza ni kumsalimia baba na mama. Assalamu alaikum, baba shikamoo. Mtoto anakamata mkono wa baba na wa mama, anaubusu, na ndiyo hapo anatoka kuelekea masomoni. Unaonaje malezi ya mtoto huyo na familia ambayo wazazi na watoto wao hawaonani, hawajuani? Bila shaka familia hii ambayo watu wake asubuhi wanapeana salamu ni familia ambayo itasalimika, itakuwa na upendo na itakuwa na mshikamano. Wassalama amanun min almakhawif.
Lakini vile vile salamu ni amani ya yote ambayo tunayaogopa tunapokutana na wale ambao si Waislamu. Wale ambao si Waislamu tunapoonana nao, tukasalimiana nao, tukatangaza amani kati yetu sisi na wao, assalamu alaikum, ina maana tumetengeneza mahusiano mazuri na kutangaza kwamba hakuna vita, hakuna mivutano kati yetu sisi na nyinyi ambao sio Waislamu. Na maulama wanasema moja ya sababu ya kuamrishwa salamu na kutakwa salamu kwa nguvu ni kwa sababu Jaziratul Arab, kanda ile ya Waarabu, ilikuwa na watu ambao si Waislamu, na kulikuwa na watu wanaompiga vita Mtume. Sasa moja ya kwamba unayeonana naye umpe salamu ni kumtangazia huyu kafiri na mushrik ya kwamba sisi kama Waislamu hatuna vita sisi na nyinyi. Kwa hivyo neno salamu, tendo la kusalimiana, tendo la kujuliana hali, tendo la kutambuana hali zetu, ambalo yote ni maana ya salamu, hayo ni moja katika mambo yanayotengeneza mahusiano mazuri, ambapo mahusiano mazuri ndiyo malengo ambayo mitume wametumwa kwa ajili yake. Wakaingizwa wale walioamini na wakatenda mambo mema, pepo ambazo zinapita chini yake mito, hali ya kukaa humo milele kwa idhini ya Bwana wao, maamkizi yao ndani yake ni amani. Kwa hivyo anayetaka atengeneze familia yenye mahusiano mazuri, jambo la kusalimiana na kusabahiana na familia yake aliweke ni moja ya mambo muhimu katika nguzo za familia. Anayetaka kutengeneza mahusiano mazuri na majirani, majirani ambao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema Jibril alikuwa akinihusia jirani namna ya kukaa naye vizuri, mpaka nikadhania kwamba jirani mimi nikifa basi ananirithi katika mali yangu, ana sehemu katika mali yangu, nilivyokuwa natiliwa mkazo. Kwa hivyo kama tunataka tukae vizuri na majirani wetu Waislamu na majirani wetu wasiokuwa Waislamu na majirani zetu wa Kristo na majirani zetu wapagani na majirani zetu wenye dini za kimila, moja ya kutengeneza mahusiano mazuri na wao ni tendo la kusabaiana, ni tendo la kusalimiana, ni tendo la kujuliana hali. Na hayo ndiyo malengo ya Uislamu. Na hayo ndiyo malengo ya Uislamu. Na ndiyo maana Mungu akatuambiaje ya kwamba nimewaumbeni mkiwa na rangi tofauti, dini tofauti, mkiwa na rangi tofauti, lugha tofauti, mataifa tofauti, makabila tofauti. Malengo makubwa ni nini? Ni litaarafu. Nini maana ya litaarafu? Malengo makubwa ni kutengeneza mahusiano mazuri. Mweupe atengeneze mahusiano mazuri na mweusi, mweusi atengeneze mahusiano mazuri na mwekundu. Anayezungumza Kiingereza, Kiingereza isiwe kwamba ni sababu mimi ni bora kwa sababu naongea Kiingereza. La, anayetambua Kiingereza atengeneze mahusiano mazuri na anayezungumza Kizaramu. Kizaramu ni lugha na Kiingereza ni lugha. Kubwa ni litaarafu. Haya ndiyo makusudio makubwa. Kwa hivyo salamu, kusabaiana, kusalimiana ni moja katika mambo yatakayotengeneza mahusiano mazuri.
Katika riwayat kutoka kwa al-Imamu al-Baqir, anapokea kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammadin, anasema idha laqiya ahadukum akhahu falyusallim alayhi walyusafihhu fa inna Allaha azza wa jal akrama bidhalika almalaika fasna'u sun'a almalaika. Allahu akbar.
صل على محمد وآل محمد.
Sayyiduna Muhammad anasema atakapokutana mmoja wenu na ndugu yake, basi jambo la kwanza faliyusallim alayhi, na ampe salamu, assalamu alaikum, umeamkaje, habari za asubuhi, vipi hali za watoto, familia iko vizuri, asalimiane naye. Msikutane tu mkaanza mazungumzo. Umekwenda mahala unataka kuuliza, unataka kujua Kariakoo iko wapi. Huyu unayetaka kumuuliza faliyusallim alayhi, anza kwanza kumsalimia, assalamu alaika, habari za asubuhi, naomba kuuliza Kariakoo ni wapi. Usianze tu maneno Kariakoo iko wapi. Anza kwanza kutoa salamu, tangaza kwanza amani, tangaza kwanza upendo kwa huyu unayependa kumuuliza. Na angalia faida ukianza kusalimia, assalamu alaikum, jamani, hamjambo hapo, wazima, mnaendelea vizuri, samani bwana, naomba nikuulize, mtaa wa Kongo uko wapi? Kwa 90% huyu unayemuuliza atakujibu vizuri. Kwa nini? Kwa sababu umeanza kwa kutengeneza mahusiano mazuri. Faliyusallim alaihi, kwanza amsalimie. Lakini unauliza moja kwa moja, naanza we, Kariakoo iko wapi? Lazima huyu atakwambia Kariakoo. Badala ya kukueleza Kariakoo ilipo, atakuelekeza mahali ambapo sio Kariakoo, kwa sababu utakuwa umekosa adabu na yeye anakufunza adabu. Hii ndiyo liyaka ijtimaiya, mahusiano mazuri. Kwa hiyo neno salamu. Kwa hivyo atakapokutana mmoja wenu na ndugu yake, faliyusallim alayhi, kwanza naanze kumsalimia, alafu waliyusafihuhu, na ampe mkono. Taban, kulingana na kipindi na tatizo la corona, kidogo mkono unakuwa na tatizo hivi sasa, tahadhari ya corona, lakini asli ni kupeana mikono, kwa sababu asli hakuna corona. Corona mmetoa wapi? Mtajua nyinyi wenyewe mpaka ampeani mikono. Mahala muhimu hapa, fa inna Allaha azza wa jal akrama bidhalika almalaika, la ilaha illa Allah. Kwa nini Mungu malaika amewapa daraja la juu? Kwa nini malaika wana hishma kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini malaika wana hadhi kwa Mungu? Kwa sababu Jibril anapokutana na Israfil, anapokutana na Azrail, anapokutana na Mikail, jambo la kwanza wanaanza kusalimiana. Kwa hivyo tendo la malaika kwamba wakikutana wanasalimiana, malaika Mungu amewapa daraja. Sasa fanyeni kama wanavyofanya malaika, ili na nyinyi muweze kunyanyuliwa daraja lenu na daraja zenu, mfikie kiwango cha daraja za malaika. Na ndiyo maana ukampata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba yeye ndiyo anaanza kukusabai na kukusalimia. Lakini mwisho, hili neno lenyewe salam, hili neno lenyewe assalamu alaik, lina falsafa kubwa, lina hikma kubwa katika kuitangazia dunia na kuwatangazia walimwengu kwamba hawa Waislamu kila siku inayokwenda kwa Mungu, katika familia zao, katika madrasa zao, katika misikiti yao, katika mitaa yao, wanahubiri amani, wanahubiri upendo, wanahubiri mshikamano, Wanahubiri mahusiano mazuri, ifshau salam. Siri moja kubwa, siri moja muhimu. Hii huwezi kuipata kwa dini zote isipokuwa dini ya Uislamu ndiyo iliyoweka misingi kwamba kuanzia kabla ya nasari watu wake wanaimba amani, mahusiano mazuri, kukaa vizuri, mshikamano. Na ndiyo maana ukiona kuna tuhuma zozote za ukatili, za ugaidi, za roho mbaya zinaambiwa kwamba zinatoka kwa Waislamu, la, kuweni makini, hayo si mafunzo ya Uislamu, bali ni maadui wa Uislamu ndio waliowatengeneza watu wenye majina ya Kiislamu wakafanya vitendo vya kigaidi. Wa ila asli, kutoka sisi ni wadogo tunalelewa kuheshimu damu ya mtu, kuheshimu mali ya mtu, kuheshimu roho ya mtu, ndiyo asli ya Uislamu. Kwa hivyo maamkizi ya Uislamu yamebeba mafunzo makubwa na mafunzo muhimu mno ambayo hayako katika dini yoyote. Na tuhuma zozote za uvunjifu wa amani kwa magurupu mnayoyasikia kwamba ni magurupu ya kigaidi yanajinasibisha na Uislamu, magurupu haya walioyatengeneza, walioyaunda tunawatambua vizuri. Wapi yanaundwa tunayajua vizuri. Malengo yake ni nini? Malengo yake ni kuuharibu Uislamu, malengo yake ni kuuchafua Uislamu. Wa illa alislamu baraun min af'alihim, wa ila Uislamu uko mbali kabisa na vitendo vyao. Mwisho napenda nimalizie na maneno mazuri. Wakati napita pita kwenye mitandao nikapitia neno zuri la kufurahisha ambalo amelisema waziri mkuu wa Ethiopia kumwambia mfalme wa Emirate, mfalme wa Emirate anamwambia kwamba sisi tutaisaidia Ethiopia na tutawafunza wa Ethiopia Uislamu, dini ya Uislamu. Maneno mazuri haya nikamilishe kwenye nukta yangu hii ya kupeana salamu na amani. Waziri mkuu wa Ethiopia akamwambia, sisi tutakuja kusoma kwako lugha ya Kiarabu, tujue Kiarabu kutoka kwako, na alafu baadaye tujifunze Uislamu, kwa sababu wewe umepoteza Uislamu, kwa sababu wewe umepoteza asli ya Uislamu. Umeifanya Mashariki ya Kati yote ni mahala pa vita, misuguano, na umeifanya Yemen leo unawaua watoto, wajane, akina mama na wazee wasiokuwa na hatia, na wewe ndiyo sababu. Kwa hivyo wewe umepoteza roho, ruh, umepoteza kiini cha Uislamu. Ndiyo tutakuja kujifunza kwako lugha ya Kiarabu, hatutokuja kujifunza kwako Uislamu. Waziri mkuu wa Ethiopia anataka aseme Uislamu unafunza amani, Uislamu unafunza mahusiano mazuri. Mbona wewe unawapiga vita? Mbona wewe umeifanya Mashariki ya Kati ni mahala pa vita? Umeifanya Yamani leo haiwezi kukalika. Maneno mazuri ya kuhitimishia mada yetu na maudhui yetu ya mahusiano mazuri. Na kufikia mahusiano mazuri, moja ni kusalimiana, kusabahiana, kutambuliana hali ili tuweze kuwa na mahusiano mazuri. Na siku zote familia ikiwa na mahusiano mazuri, ina maana mtaa utakuwa na mahusiano mazuri. Mtaa ukiwa na mahusiano mazuri, ina maana kata yetu itakuwa na mahusiano mazuri. Kata yetu ikiwa na mahusiano mazuri, ina maana wilaya yetu itakuwa na mahusiano mazuri. Wilaya yetu ikiwa na mahusiano mazuri, ina maana mkoa wetu utakuwa na mahusiano mazuri.
Na mwisho taifa letu litakuwa na mahusiano mazuri, lakini na nchi jirani na nchi za mbali nazo vile vile tutakuwa nazo na mahusiano mazuri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala sayyidatina wa mawlatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu 'alayha. وصلى على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. وصلى على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما. وصلى على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين، وأقيموا الصلاة.